Leo ni siku ya furaha sana kwa Mange Kimambi kwa sababu kile kitu ambacho alikuwa anamwambia Zuchu kila kukicha kwamba kuna siku tu utakuja kulia na Diamond Platnumz atakuacha na vitu kama hivyo. Mange aliongea vitu vingi sana na Mange hajaanza kuongea haya maneno mwaka huu, alianza kuongea muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya sana Zuchu alikuwa si msikivu, na kuna siku mwaka huu mwezi wa 6 kama sikosei au 7 hapa, kuna maneno mbalimbali ambayo Mange pamoja na Zuchu wamerushiana sana, wametukanana na vitu kama hivyo, lakini leo hii Zuchu inasemekana kwamba ameachika na Diamond Platnumz. Sasa kuna kitu ambacho kimeonekana hapa na Mange moja kwa moja ameweza kufunguka na watu wengi wanampongeza Zuchu kwa sababu Zuchu hajawahi kushika ujauzito wa Diamond Platnumz. Watu wengi walikuwa wanamshauri kwamba Zuchu, ili uweze ukashika ujauzito wa Diamond Platnumz, hakikisha kwamba Diamond Platnumz amekuoa na amekuweka ndani, kwa sababu tumejionea kwa Zari aliposhika tu ujauzito na alipojifungua Tiffah pamoja na Nillan, hapo ndipo ulikuwa mwisho wa mahusiano ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia tumeona kwa Hamisa Mobetto, tumeona kwa Tanasha Donna. Tanasha alipojifungua tu akakaa kama miezi miwili mitatu, Diamond Platnumz akamwacha. Pengine Diamond Platnumz anapoteza ladha na wanawake wote ambao tayari wamejifungua, ndio maana wakijifungua tu anaachana nao. Na pengine Zuchu angeshika ujauzito wa msanii Diamond Platnumz mwanzoni tu, ingekuwa tayari imebaki story ya muda mrefu kabisa kwamba Zuchu angekuwa ameshatoka Wasafi pale, angekuwa ameshaachwa kama vile ilivyotokea kwa Tanasha na Hamisa Mobetto. Sasa leo hii inasemekana kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameachana na hawako pamoja tena, na hii yote ni baada ya mama Diamond Platnumz juzi kuanza kufichua siri mbalimbali kwamba kuna mahusiano ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Mwenye nyumba karudi, Tanasha Donna amerudi, na inasemekana kwamba sasa hivi mapenzi ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz yako fire kweli kweli, yako moto kweli kweli, na hili tumeshuhudia sasa hivi. Tanasha kuna video mbalimbali ambazo anaziposti na zinaashiria kabisa kwamba yuko Tanzania. Sasa inasemekana kwamba amekuja huko Tanzania kwa sababu amekuja kumsalimia Diamond Platnumz ambaye ndo sasa hivi inasemekana kwamba wanataka kurudiana. Unajua Diamond Platnumz pengine amekaa chini na amejifikiria, amesema kwamba Tanasha ni mwanamke ambaye alimpenda kwelikweli, hivyo ameona isiwe kesi, kwa nini wasirudiane yeye pamoja na Tanasha Donna. Sasa upande wa Zuchu huku yupoje, hali yake ipoje? Moja kwa moja Mange Kimambi ameweza kuposti comment ya Zuchu, ambayo comment hii ya Zuchu inasema kwamba alishaachana muda mrefu sana na Diamond Platnumz, ni zaidi ya mwezi mmoja miwili hapa, na anasema kwamba Diamond Platnumz yuko huru kufanya chochote kile ambacho anajisikia. Haya ni maneno ya Zuchu, na kama ambavyo unaona hapo kwenye comment, Zuchu amesema kwamba sasa hivi yuko single na Diamond Platnumz yuko huru kufanya chochote kile ambacho anajisikia. Hii yote ni baada ya kusemekana kwamba Diamond Platnumz yuko Wavuvi Camp hapa Dar es Salaam. Ameonekana Wavuvi Camp akiwa na Tanasha Donna. Ni sehemu ya starehe, na Tanasha Donna pia ameonekana maeneo hayo akiwa na Diamond Platnumz. Jambo hili Mange amefurahia sana, lakini amesema atatupa information zaidi baada ya kutambua kwamba kweli Tanasha Donna amerudi kwa Diamond Platnumz. Hapo chini nahitaji uweze ukatia comment yako yoyote kuhusiana na issue nzima hii hapa ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kusemekana wamerudiana. Utaniambia hapo chini na umefurahia jambo hili au unamwonea huruma Zuchu. Tukutane hapo chini na utaweza kuandika comment yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidini. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.